Pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 5 ya tawi letu la Ngurumo ya Radi, lakini sababu nyingine kuu ambayo imetuleta hapa ni kuja kuhimizana, kuja kuhamasishana, kuja kuitana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi wa 4, mchezo dhidi ya Al Masry, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumekuja huku kueleza kwamba tunawahitaji wanasimba wote wa Ngurumo ya Radi, tunawahitaji wanasimba wote wa Ukonga Mazizini, tunawahitaji wanasimba wote wa Gongo la Mboto, tunawahitaji wanasimba wote wa Mombasa, wanasimba wote kwa ujumla tunawahitaji Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 wiki ijayo, siku ya Jumatano. Kwenye tawi hili la Ngurumo ya Radi asibaki mtu yoyote, labda mgonjwa ambaye anapumulia mashine, lakini wale wote wazima tarehe 9 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, simamia hilo.
Sasa dhahiri
Tuna mechi muhimu sana tarehe 9, muhimu kweli kweli, mechi ambayo itaenda kuandika historia mpya ya klabu yetu, lakini ni mechi ambayo itakwenda kurejesha heshima ya Simba Sports, lakini ni mechi ambayo tunakwenda kuvunja mwiko wetu wenyewe wa kuishia hatua ya robo finali na kwenda hatua ya nusu finali. Sina hakika kama kuna mwana Simba ambaye anavutiwa na timu yake ya Simba kuishia robo finali kila siku. Kama hilo jambo linakukera la kuishia robo finali kila uchwao, basi jukumu lako ni kuja uwanjani siku ya tarehe 9, kwa pamoja tende tuipeleke Simba yetu nusu finali. Kama kweli inakuuma, kama kweli inakusorokota, kama kweli inakukera Simba kuishia robo finali, basi suluhu yake ni tiketi yako ya tarehe 9 kuingia uwanjani, tunakwenda wote nusu finali.
Twende Ahmed, mwagika baba.
Ndugu zanguni, mvua inaanza tena,
Acha inyeshe basi, jua letu mvua yetu, wacha ishuke, ndio Mwarabu kafa.
tutaishi nayo hivyo hivyo. Ndugu zanguni, tarehe 9 hatuna option nyingine zaidi ya kwenda kumtoa Mwarabu. Hatuendi kucheza mechi tarehe 9, hatuendi kujadiliana na Mwarabu tarehe 9, tunakwenda kumtoa Mwarabu, mnyama aende nusu fainali. Tunaposema tunakwenda kumtoa, manake ni kwamba tutamlazimisha, tutamng'ang'aniza, tutampelekea moto, tutafanya kila kinachowezekana mnyama aende nusu fainali. Niseme tu kwamba hatuko tayari kuona tunadhalilika nyumbani kwetu. Hatuko tayari kuona tunashindwa kwenda robo fainali, nusu fainali nyumbani kwetu. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Benjamin Mkapa. Hatuko tayari kwa namna yote ile kuiaibisha Tanzania. Tutafanya kila kinachowezekana ili mradi mnyama aende hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ndugu zanguni, jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali haliwezi kuwa jukumu la mtu mmoja peke yake, wala haliwezi kuwa jukumu la wachezaji peke yake ama viongozi peke yake. Jukumu la kuipeleka Simba hatua ya nusu fainali ni jukumu la kila mwana Simba. Kila mwana Simba kwenye uwezo wake apambane anavyoweza, anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Inyeshe mvua, barabara zifungwe, kuwe na mafuriko, lakini sisi siku hiyo Tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kufanya ubaya ubwela, twende zetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo usikae hapa Ukonga Mazizini unasubiri siku ya mechi utoe shilingi 500 yako uingie kibanda umiza uende ukaangalie mechi, au umekaa sebuleni kwako unasubiri kuangalia mechi. Kila mwana Simba tarehe 9 atoke nyumbani kwake, tukutane Benjamin Mkapa. Hii sio shughuli ya watu maalum, hii ni shughuli ya wanasimba wote. Tukifedheheka tumefedheheka wanasimba wote, na tukifaulu tumefaulu wanasimba wote. Tusisubiri kufedheheka, twendeni kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaingie nusu fainali, tuendelee kutamba mjini. Tunahitaji kutumia nguvu kubwa kweli kweli katika mechi hii, kwa sababu wapo watu ambao wanatusubiri tufeli waibuke na waanze kutukejeli. Sasa tusiwape hiyo nafasi. Kila mwenye nguvu atumie nguvu yake, tuhakikishe kwamba tunakwenda nusu fainali safari hii. Na kila tukimwangalia Mwarabu tunayecheza naye tunamudu kabisa. Katika Waarabu wagumu ambao tumecheza nao, huyu sio kabisa katika hao wagumu. Huyu ni Mwarabu ambaye tunamudu vizuri tu, tunaweza kuruka naye vizuri tu, tunaweza kumfanya vibaya vizuri tu, tunaweza kumtoa mapema tu, inawezekana, na hii tunafuzu.
Aje, aje, Waarabu aje. Aje, aje, Waarabu aje. Haya nasema kwa Mkapa, kaondoka bila kuaga. Sema kwa Mkapa, kaondoka bila kuaga. Haya nasema kwa Mkapa. Waje, aje, Waarabu aje. Waje, aje, Waarabu aje. Haya nasema kwa Mkapa, kaondoka bila kuaga. Sema kwa Mkapa, kaondoka bila kuaga. Mchezo kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, ni wanasimba wa ngurumo ya radi. Sifa ya Simba, sifa ya mwanasimba sio kukata tamaa, wala kuvunjika moyo, wala kurudi nyuma, wala kukaa nyonge nyonge. Ni kweli tunakubali tumepoteza mechi ya kwanza, lakini isituvunje moyo, badala yake ituongezee morali zaidi kuelekea katika mechi yetu ya kesho kutwa. Twende tukusanye nguvu zetu, twende tukamtoe Mwarabu. Kama tulimuua Al Ahly, kama tulimuua Wydad, kama tulimuua RS Berkane, hatuwezi kumshindwa Mwarabu wa toleo la 4. Huyu ni saizi yetu, yani ni saizi yetu kabisa. Makosa ambayo yalitokea katika mechi ya kwanza kule yanabaki kuwa ni makosa, mwalimu na vijana wake wanafanyia kazi na tunaamini hayatajirudia, lakini huyu ni saizi yetu kabisa. Na kile ambacho kilitokea kule Misri ndo yale maajabu ya mende kuangusha kabati. Hasa maajabu kama hayo huwa hayajirudii mara mbili. Amefanikiwa kuangusha kabati kule kwao Dar es Salaam, nizamu ya kabati kusimama imara. Silaha ya kila mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Ujanja wa mwana Simba siku hiyo ni tiketi yake. Asibaki mtu nyumbani siku hiyo, kila mwana Simba tukutane Benjamin Mkapa. Na unabaki nyumbani unafanya kitu gani? Kwa mfano, unasuka ukili, unabaki nyumbani unafanya nini siku hiyo? Mashabiki wa Azam hawana pa kwenda siku ya tarehe 9, wanabaki nyumbani.
Mashabiki wa Dodoma Jiji hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Kagera Sugar hawana pa kwenda siku hiyo, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa KMC siku hiyo hawana pa kwenda, wanabaki nyumbani. Mashabiki wa Nyuma Mwiko wanabaki wanakuna nazi nyumbani siku hiyo.
Baba tumefurahi, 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 tumefurahi. Haya yebo yebo mdomo, mdomo umewaponza jamani, wo mdomo. Haya nasema wo mdomo, haya nasema wo mdomo. Baba tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi. Haya yebo yebo mdomo, haya yebo yebo mdomo. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Sasa kama hao wote hawana shughuli ya kufanya tarehe 9 ya Jumatano, wanabaki nyumbani wanakuna nazi, mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari.
We maneno yao tumeyazoea, haya jeuri yao tumezoea. Yebo yebo baki nyumbani kula kulala. Yebo yebo baki nyumbani kula kulala. Haya nasema umebaki nyumbani kula kulala. Maneno yao tumeyazoea, haya jeuri yao tumezoea. Oh, watoto wakota kula kulala. Oh, watoto wakota kula kulala. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo lazima tujitofautishe na wao. Na tunajitofautisha vipi? Kwanza, Jumatano unaamka na jezi yako ya Simba. Jumatano hiyo hiyo unaondoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa. Tofauti ya wao na sisi siku hiyo, wao watabaki jikoni, sisi tunakwenda Benjamin Mkapa.
Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza. Baba kubali mkatae nyama ilobaki Simba. Baba kubali mkatae nyama ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana wanasimba. Hii ni wiki ya heka heka, na sisi hizi kazi tunaziweza na tunazifanya bila kuchoka, kuhakikisha kwamba wanasimba wanaitika, wanaitikia na wanakuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini vile vile tukaonesha nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno na anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela.
Na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zanguni, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Hatuache mtu safari hii, tuhakikisha kwamba mnyama anakwenda nusu fainali. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kutoka Simba Sports Club tunakualika Mtume Boniface Mwamposa kwenye shughuli yetu ya tarehe 9. Bulldozer. Na tunafanya mazungumzo naye hapa, ikiwezekana kesho kwenye ibada tukawauzie waumini wake tiketi.
Baba oh, tunavuka. Baba yo, tunavuka. Baba yo, tunavuka. Nunua tiketi, kajaze uwanja. Nunua tiketi, tukajaze uwanja. Nunua tiketi, tukajaze uwanja. Hii Ahmed Ally, oh, tunavuka. Hii Ahmed Ally baba, tunavuka. Hii Ahmed Ally baba, tunavuka. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zangu, kwenye kumalizia tu, twende mbele turudi nyuma. Hii mechi tunaitaka, na hii ni kutoka moyoni. Hii mechi tunaitaka, na kila mwana Simba ajiambie kwenye nafsi yake ya kwamba hii mechi tunaitaka na hii mechi tunavuka. Kila mwana Simba akikaa peke yake aseme ya kwamba hii mechi tunavuka, hatuna option nyingine yeyote mwaka huu zaidi ya kuvuka kwenda nusu fainali. Na kuvuka huku tutavuka wote wana Simba. Tiketi yako ndiyo mkombozi wa kuivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wananguruma, tiketi imenunua lakini mwenyekiti au mmecheza cheza tu ngoma?
Hapana, tunanunua. Tunanunua. Na sisi lazima twende.
Mko wangapi?
Siku zote.
Mko wangapi?
Zaidi ya 100.
Zaidi ya 100. Biashara nzuri. Na wengine ambao sio wanachama wa tawi hili, mnaweza mkajiunga na tawi hili kwa ajili ya kuja uwanjani siku hiyo. Mzee Malaika, una miaka mingapi? 64. Anatosha. Nimetumwa wa miaka 64.
Huyu anatupeleka nusu finali. Huyu tukimtoa usiogope mzee Malaika, tunakuhitaji sana. Wapo wengi. Tukiamua kutoa mtu jamani, asanteni sana, nawapenda sana watu wa bana, utaratibu koje? Utaratibu koje? Tunaondoka.
Tunaenda wapi?
Basi toa utaratibu mwenyewe.